Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa ameweka wazi juu ya umbo lake matata, umbo ambao tunakuwa tunalisifia. Watu wengi tulikuwa tunafikiria kwamba huenda Hamisa Mobetto alifanya surgery. Amekuwa akifananishwa na kina Zari, kina Tanasha Donna, kwamba kwenye watu ambao wamewahi kufanya surgery huwezi kuacha kumtaja Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amekuja na kuweka wazi akidai ya kwamba toka azaliwe hajawahi kufanya surgery. Yaani Hamisa toka amezaliwa hajawahi kufanya surgery. Kama ulikuwa unadhani shepu zuri unalomwona nalo mrembo Hamisa ni la kufanya upasuaji, basi ondoa wazo hilo, kwani mrembo huyo ameweka wazi kuwa hajawahi kufanya surgery tangu amezaliwa, japo anaweza kufanya, kwani sababu surgery sio kitu kibaya. Japo huko mbeleni anawaza kuja kufanya, anadai ya kwamba surgery sio kitu kibaya, ila kwa sasa ambavyo tunamuona hivyo hajawahi kufanya surgery. Hebu acha tumsikilize Hamisa Mobetto mwenyewe kwenye video hii hapa akizungumza na kuweka wazi kuhusiana na mawazo hayo ambayo walimwengu wamekuwa akiwaza kwamba Hamisa Mobetto aliwahi kufanya surgery, kitu ambacho yeye amekuja kuweka wazi akidai ya kwamba toka azaliwe hajawahi kufanya surgery. Video yenyewe ni hii hapa.
Ni kweli ulifanya surgery?
Hapana. I've said this a couple of times. I've never in my life. Yes. Ikifika katika maybe umri ambao nitaona kuna ulazima wa kufanya, nitafanya. Sio kitu kibaya, lakini kwa so far bado. Yeah.
Na fikiria umeweza kumsikiliza Hamisa mwana wa Mobetto akizungumza kuhusiana na mawazo ya watu ambavyo wamekuwa wakimfikiria kwamba aliwahi kufanya surgery. Ukianza kutaja watu waliofanya surgery ukaacha kumtaja Hamisa Mobetto, basi walimwengu wangelalamika sana kwamba Hamisa Mobetto shape lake hilo ni la surgery. Hamisa anadai ya kwamba hajawahi kufanya surgery, japo kuna umri ukifika akiona kwamba sasa hivi sasa nastahili kufanya surgery atafanya, kitendo ambacho kimepelekea mashabiki na wao kuja kuandika maoni yao mengi kuhusiana na ujumbe huu wa Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, si tulikuwa naye Uturuki huyu, mbona anatuongopea? Oh, kwamba alikuwa na mrembo huyu huko Uturuki alipokuwa ameenda kufanya surgery. Hii mbuzi ni nzuri sana aisee. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aweke picha za zamani za mdomo tu, haiwezekani uwe hivyo. Kwamba watu wengi hawaamini hiki ambacho ameweza kukizungumza Hamisa Mobetto kwamba hajawahi kufanya surgery. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema haka katoto ni kazuri nyie acheni tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nakampeleka na Tanasha pia, kwamba amefanya surgery na alimpeleka na Tanasha pia, sio kwamba tu alienda peke yake, hata Tanasha mwenyewe aliongozana naye akampeleka huko ambako yeye alifanyia surgery. Lakini muongo hawezi kukubali, kwamba hawezi kukubali kama amefanya surgery. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ameshawachanganya hapo, kusema hata akija kufanya sio kitu kibaya, huyo kafanya, asitake kuwaaminisha watu kuwa sio kitu kibaya. Kumkosoa muumba wako sio kitu kibaya, tena kwa imani yako unatamka kabisa bila uoga, katika emoji za kulia. Mkienda huko mkafia huko, hamkawii kurudi kwetu kutuomba michango. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hosti kauliza vizuri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo ndo nimeamini muongo tena kafanya Uturuki na marekebisho Thevis mwaka jana kaenda Nairobi kama sikosei. Watu wameendelea kuamini kwamba Hamisa Mobetto ni muongo sana. Wanadai amefanya surgery Uturuki, service yake alienda Nairobi kuifanya, kama hakosei shabiki huyu kwa kumbukumbu zake za haraka. Kwamba watu baada ya kauli hii ya Hamisa Mobetto, wao wameendelea kusimama na msimamo wao kwamba Hamisa Mobetto asiwaongopee, amefanya surgery.
Je, wewe nini maoni yako juu ya kauli hii ya Hamisa Mobetto? Je, unaungana na Hamisa Mobetto ambaye anadai ya kwamba hajawahi kufanya surgery, au unaungana na mashabiki ambao wanadai ya kwamba Hamisa Mobetto ni muongo, alifanya surgery Uturuki, wengine wakidai ya kwamba service alienda kuifanya Kenya? Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.